IG tumeingia.
Tushafika.
IG tumeingia. Wewe uko wapi?
Iko ndani.
Imekataa connect.
Hii ndio kitu natafuta, ninadhania nimeacha kwa nyumba.
Ingia, ingia, ingia live hata wewe.
Mi lazima niingie na
Sawa.
Si uingie, ingia.
naingia Instagram.
Ingia ndo tusikie kama ile sound inasikika. Na hii YouTube haijaingia bado.
Acha niende nje. Acha niende nje, acha niende nje huko. Niwapee rada kutoka huko.
Hii FB imeingia BG.
Acha niende YouTube.
Sasa imebaki tu ni press go live.
Press go. Press go manzi. IG nasikia tushaingia.
Juu tumeingia.
IG tumeingia.
Bado sijaingia.
Kode.
Acha niingie YouTube.
YouTube bado. YouTube bado.
Starting live video.
FB tumeingia.
Ehe, live.
FB tumeingia.
Ehe.
So imebaki YouTube.
Nini mbaya na hii simu?
So imebaki YouTube.
Yo.
Una bei aje?
Star 444 ile.
Mimi sijui. Kama hiyo imeshindwa *555# Ununue 1 GB mara mbili.
Oh, ile.
Sawa?
Haya.
Facebook tuko live.
Starting live.
IG tuko.
Hapa iko fiti.
FB tumeingia, IG tumeingia.
IG ni watu wa
Nice.
UV last born wa Kisii.
Karibuni, karibuni ase. Beju nasikika by the way, niko sure.
Relax, relax.
Yeah, tuko set up kidogo kidogo ndo tuanze.
Iko fiti.
Relax.
Iko fiti.
Tuko set up kidogo kidogo yenye mnacheki live. Tuko set up ndo tuanze. Mnacheki hii?
Ehe, hii naiona.
Eh?
Iko fiti.
Hiyo iko.
Iko poa?
Ehe.
Sound inasikika?
Mm.
Kati ya mimi na sound nani anasikika sana?
Acha niende nje.
Poa.
Mbona hii kitu hii simu inakataa connect?
YouTube imekataa, YouTube bado.
Hebu ongea sasa.
Si YouTube, hotspot.
Hapa hata YouTube bado.
Bonga.
Kuna
Mwambie bonge nisikie.
Ongea.
Haya haya, tuko live basi. Tuko live wasa Instagram nasikia tuko live, tuna set up alafu ndo tuingie. Tuna set up ndo tuingie.
Kidogo imekazimika hiyo.
Eh?
Simu imekazimika.
Imekataa kucharge.
Iko 8. Kiasi.
Haya, ekeni credo kwa ya nani? Kwa ya. Ambia Eliakim atume ngoma na credo mweke kwa ya Siko. Fanyeni hivyo. Ngoma na credo kwa ya Siko.
Eliakim. Ufanye hivi.
connected.
Haya, hizi connection zote zikikataa, in 2 minutes tunaanza na watu wa Instagram na Facebook.
Inasikika.
Wazi. 2 minutes zimebaki tuone kaa YouTube itaingia.
Nipe maji mimi nasikia kunywa maji.
Oh, kuna glass hapo ndani.
Tunangoja kaa YouTube itaingia.
Nipe hii, mimi sitaki, nataka kikombe.
Ikiingia tuanze.
Ile glass ya maji.
Kama ijaingia tutaendelea hivyo hivyo bado. 2 minutes tuanze.
Bana mimi si mtoto, ile glasi hizi tosha.
Yes, fari.
Hizi ni tosha, mimi ni bazu. Ni wani bazu.
Tuko fiti?
Ni maji ya mvua. Jana mvua ilinyesha kwetu hadi mawe ikanyesha. Huko na baraka.
Iko sawa.
Zote ziko sawa.
Hata mlango.
Sasa ni kaa YouTube ndio imekataa.
Maji iko wapi sasa ile yake?
Bado ina struggle.
Maji ndio hiyo hapo hivyo na lita 5.
Nani yako?
FB nafanya.
FB na Instagram zina work. YouTube ndo ina struggle. But haidhuru, itabidi tumefanya hivyo.
Si ingeingia.
And then tukimaliza basi tutaipost YouTube, si ndio? So wacha tuendelee tu na live, tutaposti kitu YouTube. Wazi?
Wazi.
Sawa. Na kaa ita connect katikati pia tutaendelea katikati, si ndio?
Twende mpaka YouTube. Tunaenda hadi YouTube.
Haya, so tuanze. Karibuni sana. Nasikia kuna wasa wamesha login manze. Shukran, karibuni. Kawaida hapa ni tell a friend to tell a friend. This is My Time Is Coming live performance by 7.
Connect.
Mkichekitisho hapo MTIC. Wasenge wameuliza MTIC nini? My time is coming. Time yangu inakuja. So kawaida before tuanze tafanya maombi kama kawa, si ndio? So mtaniruhusu manze jo nipige magoti. I hope sijafunika any view. Tuko fiti?
Fine.
Sawa. Baba yetu who is in heaven, ulituumba sisi sote hata ma legend.
That's why nitakushukuru till my end. But sahi nataka nikuombe vitu most from 1 to the 7. So number 1, fill me with the Holy Spirit. Ndo nikikumbuka any time I feel it. Kaile time ulispeak it ukisema, Father, in your hands I place my spirit. 2, naomba unipatie courage ya kuspread your holy message. Ni survive in this life's bondage while in this bad age. 3, naomba uni cleanse by your blood. Ikiwezekana niangushe kamvu ya flood. Niondole dhambi ndo nipate an heaven's ID card and I'll finally be an opposite of bad. 4, provide me protection from bad intention. My father, mother, kila mtu siwape suspension. Kwa nasi, especially time ya temptation. 5, guide everyone hata wenye wako ill. Just raise your hand kwa unaua heal. And everything be done as per your will because you claim the will. 6, for now niangushe your bless. Juu ndani yangu nitakuwa kana floss na nita rejoice all my days. Yote sita 7 ni I thank you for being with me. I thank you for loving kila mtu hata nani. Juu right now I'm under your knee saying your prayer that I believe. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, ikiwezekana mara more than 7. Thy kingdom come, thy will be done hapa kama huko in heaven. Give us our day-to-day bread ya break, not forgive our daily mistake, tukijaribu kuforgive wenye wanatu undertake. Lead us not into temptations, but tututoe from the evil cessations. Juu yako ni the earth and the heavenly kingdom, the power, the glory na freedom, forever na milele, na sote tuseme amen. Shukran. So form ni hivi. My time is coming, si ndio? So nadai kuwachapia story. Na hii story I hope you mtai relate to it. Mi kwangu nimerelate nayo. Disclaimer, it's not a true story, but the names na whatever ni fictitious, but I hope tutarelate nayo. Wazi? Tuende kazi. So kuna boy fulani anaitwa Joash. Joash na yeye alikuwa na walizaliwa kwa very wealthy family. Wao kwa walikuwa shaomoka. So wao wako fiti, mifuko zimejaa, zingine zenye ziko empty, ziko kwa ATM. So wakaanza kuishi hivyo, wakaishi hivyo, and then neighboring kulikuwa na dem fulani anaitwa Masi. Masi naye alikuwa childhood friend. Alikuwa childhood friend ya Joash. So they grew up together, but saa kwa kina Masi wao hawakuwa fiti kiudo, walikuwa chini. Sa hadi mama yake she was lady of the night. Hiyo ndio works alikuwa anafanya. But wasi walikuwa najua mama ya Masi ni lady of the night ni wawili, ni watatu I mean. Mama Masi mwenyewe, Masi obviously, and Joash. Ukumbuke Joash na Masi, they are very great friends. Tuanze na Joash. Joash sasa yeye hakuwa anapenda masomo. Though from the good background, but ye hakuwa anapenda masomo. But he was not rude, alikuwa disciplined kabisa, direct, everything ako poa. But masomo, hiyo naye hakuwa anapenda. So when ali grow up alikuja kupata akona skill fulani for writing. He knew how to write. Compositions ilikuwa fiti, kila kitu ilikuwa, yani yeye kwa writing alikuwa poa kabisa. So aka decide instead niende shule, so acha mimi nifanye writing as a career. But babake tu alikuwa anamkaza tu kila saa kila saa, manze jo, shikilia hapo, shikilia masomo. Hii story unaandika sijui unaandika nini nini, hiyo si poa. The good thing is Joshua.
Mikono, masikio ya kusikia, my feet too, that's why I'm here. Mbele zake pay attention, kaa kimya, just the only one anaweza kutoka kwa shida. Na alishinda the devil, unakumbuka akimtoroka from man to pigs and then to water. Miracle zake zote hakuna mwenye angezitambua, that's why nitampa sifa just like Kambua. Miracle ya kuzaliwa by a virgin haikutosha, akaamua atoe album ya miracles pekee za kushtusha. Aliwalk on water, catching fish from water, changing wine from water. Kenye ilibaki ni kuita one of his Walter. Aliraise watu mwisho akajifufua, nguo zake ziliturn white bila kutumia jiko au kuzifua. Isn't he mighty for sure? Hakuhitaji unga mingi for the 5000 awalishe, hakuhitaji mic, amplifier ama speaker ndo afundishe, hakuhitaji matatu ama taxi ndo aendeshe, but we
Hata MB sasa. Hauna MB.
Internet
unamhitaji kwa majaribu ndo akuepushe. Ndio maana na request kam nyi nyote mnisikize. So nothing will ever be the same tukiamua kutumia his only holy name, at in Jesus mighty name. Na ndio maana hata mimi nitamwamini bila kukoma, juu ndio uniamulia kani kifo ama homa, full stop ama koma, na nielewe nikisoma, na hata kama naweza kuja in form of fire, najua picha hizi choma. So Jesus had a crush on me, alinikufia. Yeah, so hiyo ndo Joash aliandika ya kwanza, akaona yenyewe ako gifted in writing, akaamua akawa anaandika andika. So that's hiyo ni part ya Joash. Tutoe ka pause kwanza Joash, tukuje Masi. On the other side Masi, mama yake si nimewambia alikuwa Ladies of the Night. Wenye hamjui Ladies of the Night ni watu wa ku sell their body for money. So Masi yeye na yeye hakuwa anapenda masomo, same story, but she became rude. Wachana Joash alikuwa polite, alikuwa disciplined, but Masi on the other hand, yeye alikuwa rude. Anything unamwambia anakataa kusikia. So mama yake akaona hakuna haja nisumbuane na huyu msichana, na mimi niko na kitu nafanya, yeye hana kitu. So akafanya kiPontius Pilate, kanawa mkono, akaachia mtoto nani? Mungu. Sijui mbona watoto wanachianga Mungu na wana wako rude. Anyway, so Masi akakuwa rude, hata alikuwa na dropping performance, aka drop out shule, but Joash alikuwa anakuja anamwongelesha kila saa tu, anamwambia Masi yenyewe hufanyi poa, ndio hatupendi masomo lakini haufai kuwa rude kwa mama yako. Number 2, mama yako she's not that wealthy. Haufai kuwa hivyo, haufai kuwa rude, haufai kuwa rude kwa mama yako, usifanye hivyo. But Masi yako anasikia every time tu. So Joash akaona the only thing inaweza change Masi tena ni nini? Kawaida tu skill yake. So akarudi kuandika, aka go back kaandika, kaandika akisema usitake experience iko your best teacher, juu uta regret in the future. Life ikugeuke carnivorous ianze kula kichwa, uharibikiwe na mambo ndio ukitaka kuzifix tayari zishakuwa double. So usitake experience iko your best teacher na uharibikiwe na future kama si Masi mwenye aliamua kuwa mwasi juu alikuwa anatafuta kazi ya kumpatia jahazi ndo maisha yake aokoe. Yeye aliona tu ajipodoe na akajipeleka kwa streets. Haba na haba hujaza kibaba. Yeye aliona doa streets ni haba, joiko na mbamba. So ikabidi ametafuta kibaba. Atafute kazi iko na employer, yako employee. Na si alipata sponsor, sasa ndo sponsor. Hii kazi aliifanya to perfection. Juu shule alizoea kubamba wanaume. Alikuwa anajulikana vile ni funky holic, sio Jesus holic. Juu hadi verse yenye alikuwa anajua kwa Bible ni for God so loved the world pekee na Jesus wept. Najiuliza unajua gani? Masi alikuwa na dropping performance na in return akakuwa drop out. Na hapo sasa ndo aliamua ku go to the streets na akakuwa kahaba. Haba na haba hujaza kibaba, yale unadua streets ni haba, joiko na mbamba, so ikabidi ametafuta kibaba. Alitafuta kazi iko na employer, akuwa employee, na si alikuwa sponsor, alipata sponsor, sasa ndo sponsor. Wanaume rika yake wakijaribu kumkatia anawaambia I choose 6 cars park, not 6 packs. But future ilimgeukia carnivorous na kuanza kumkula kichwa wakati sponsor aliokoka na kumtoka.
niko nayo.
Wanaume alikimbia na akiwakujia wanamwambia go back to your 6 cars park, achana 6 packs zetu.
Nilitoa. Nilitoa. Si bado
So Masi akaamua ku go back to the streets and on our way akapatana na daktari na pastor. Daktari akampima na kumtibu, pastor akamfanya atubu. Na so haku go back to the streets, instead alienda kuspread kenye ako nayo. Na kenye ako nayo ilianza na thought, idea, action ikalead on hobby na character, life yake akafungua new chapter page. Sasa hiyo sema story yake kwa stage. So usitake experience iko ya best teacher, juu utaanza kuregret in the future. So hiyo ndo story Joash aliandika about Masi.
So it came to happen, Masi alikuwa anapitia scripts za Josh and then akapata hiyo story, akaisoma hivyo, ako like, Josh aliandika story kunihusu and at the end inakuwa kuchange. But at this point Masi hakuwa amefika kwenda kwa lady of the night kama mama yake. So ali maintain, akafocus, akaona yenyewe bana, Josh ameandika kitu hapa, I need to follow what Josh has said. So akachange hivyo. Since that day Masia was a good person, though masomo bado dogo. But so akaamua, since Josh aliona
Comment hapo moja.
amechange Masi with his writing, akaona hii kitu naweza ishikilia. But tukumbuke kwa background, baba yake anamwambia masomo ndio kila kitu, achana na hii kitu naandika hapa, we soma, kani kuandika andika compositions za shule, but achana. But Josh bado anashikilia tu mahali yako, anajua anaweza change watu wengine. So akaungana na Masi, wakaamua, ah, hii story sasa tufanyaje, let us change other people. So wakaenda college wote wawili. So wakiwa college walikuwa na travel kwa shule, wanaenda primary, wanaenda high school, wanaenda tu wakiambia wasee ma stories. Masi anawaambia vile alikuwa mrude, alikuwa nini, but akachange because Josh alimwandikia stuff and sa Josh anawaperformia zingine.
Niambie Ruto ametumia uko IG, uko IG.
So this thing became their dream.
Hapana, sijafikia kuingia.
Wakaona, ah, since we can change people and we inspire people, mbona tusifanyie kitu for life?
Check
So Josh na Masi wakaungana. Remember, they were childhood friends. So our childhood friends wameungana wafanye hii kitu pamoja, they inspire people na wa change people wasigo the same route na Masi. Juu Masi alikuwa end up akue lady of the night hata yeye kama mama yake. Obviously mama yake, by the way, alibambika vile mtoto wake amechange, at least ameenda college, bla bla bla. So yeye anaona progress, lakini baba Josh ako like, ah, no, huu mtu huyu anapotea somewhere. So akaona, let make this our dream. Waka make hiyo inspiration as their dream. So wakaungana and they did a dream. Josh naye aka go back to the writing, akaandika something about their dream. Fantasy ni different na kenye iko kwa ground. Ndio maana vijana wengi wako na jobless ama ni juu corruption is still around. Si ati juu niko na dark skin sina bright idea, sio ni zako. Nina respect your brain but chunga mdomo yako. Nina respect your destiny but chunga steps zako.
hiyo ndo shadi Melissa
Ati dream bila do hakuna mali utago, hizo ni zako.
ndo
Hii sanaa inahitaji bidii sana, hii life inahitaji ujanja bana. So before nitoke kwa mseni kwa mzee, nitaomba Mungu Kanya Shinski anipe nguvu na uwezo wa kijana na akili za mzee. Sio lazima nitoe chai ndo nijipate level ya high, so kama wataki bora uhai na life, na hadi kwa Kiswahili si life ni uhai. Sio lazima nikuwe related to one of the minister ndo nikiamka asubuhi moja nijipate minister, kwanza superstar. Juu sahii mimi ni minister. Waambie tuko na plan B in case A imeanguka. Waambie wasiringe wakiwa juu mpanda ngazi hushuka. Waambie hawezi shiba hata wakule raha mzuka. Waambie hata tuko na nywele shagi, akili zetu zimechanuka. Hii sanaa inahitaji bidii sana na hii life inahitaji ujanja bana. So before nitoke kwa msee nikuwe mzee, nitaomba Mungu Kanya Shinski anipe nguvu na uwezo wa kijana na akili za mzee. Dream zangu ni kubwa kushinda Jupiter. My dreams are valid, uliza Lupita. Mawanantupia ndo nitakanyagia nikipita, na ninajua my future is bright, hata mnitoe sight.
simu yako ni
Jukaa Samson, nitaomba Mungu one last night.
Hmm?
Hii sanaa inahitaji bidii sana na hii life inahitaji ujanja bana. So before nitoke kwa msee nikuwe mzee, nitaomba Mungu Kanya Shinski anipe nguvu na uwezo wa
Inasumbua nonsense.
Protected.
kijana na akili za mzee. So hiyo ikakuwa dream yao, waka move on pamoja,
Mbona
Sijaipata.
wakiinspire wasee, wakiinspire watoi, wanaenda shule, wanaenda mashule. So one time came yenye Josh aliona, alikumbuka baba yake, so akaenda kumtembelea siku moja home. Kwenda home sasa akapatana naye since sasa hii sanaa imeanza kumpea do, wameanza ku earn some cash.
niambie login FB nione kama iko
So akaona acha aende atembele baba yake, akaona budake ako poa. Baba yake akamwambia, yo, by the way manze, mbona ume drop out college unafanya hivi vitu? Si urudi tu college malizana and then ndio urudi kwa hivi vitu. But Josh anakumbuka tu ako na nini, ako na dream na ako na team ya Masi imemshikilia na wataenda mbali. So Josh na yeye do ilikuwa inaanza kuingia poa kuliko Masi because yeye ndo alikuwa much of the writing and performing.
Masi alikuwa tu anakuja anasema tu story yake. So stake ya Josh ikaenda high than ya Masi. Though wako somehow, but stake ya Josh ikaenda high than Masi. Nini ka happen next? Beef ikaingia, Masi against Josh. The two guys wenye walikuwa na inspire say, beef ikaingia. So obviously Masi ya shida ni gani? Josh anapata do mingi, but story ni ya nani? Story ni yangu. Josh anapata do mingi. So hakuna relationship hapa manze ina go well. Na unajua kawaida, the weakness of men is a woman, but the weakness of a woman is money. So ikaleta hiyo beef. Kuleta hiyo beef, akaanza kurelate vibaya na Josh ako chini, but Josh wakati alikuja kunotice akaona yenyewe there's something wrong hapa. So I need to change things na niwalete. So akaenda kuongea na Masi, anamwambia nini mbaya nini nini, but Masi bado ana stick on. Anaenda kuongea naye round 2, bado Masi ana stick on. Round 3 bado Masi ana stick on. Akaona hapa basi there's something I need to do. Kenye liniunganisha na Masi na ndio imetutoa pamoja, bado is the same thing that I'll do ndio ituunganishe tena. So he went and wrote something. So I'll use this as a prop. Akamwambia, we were all tulicreatiwa si wote different. Like hii Rubik's cube iko na colors different. So akamwambia, since we were created differently, tunaweza amua tuungane si wote pamoja na tutago far. You see, hakuna river yenye hukunywa maji yake. Hiyo nayo ni kitu iko. Hakuna river yenye hukunywa maji yake na hakuna mti yenye inakulanga matunda yake. So hiyo day by day Josh alikuwa ana perform the same same way, kwa anamwambia vile tuko na colors different hapa, we can still make to be one and I'll show you how. So akamwambia manze, nini rivers haziwezi kunywa maji yake na trees haziwezi kula matunda yake, na plus we were all created differently, but tukiungana we will go far. So Josh alikuwa tu hapo kila saa tu anamwambia Masi, you need to change, na pia turudi tu vile tulikuwa before, and at least open up tujue nini shida, at least we can solve this thing. So Masi bado alikuwa akakataa, but Josh alikuwa tu anamuelezea manze, ukiangalia hizi colors ziko different, but tukiungana si wote hizi colors zinaweza kuwa same. So Josh tu alikuwa tu hapo namuongelesha, Masi akikataa at first, bado tu anashughulika na hii, namwambia Masi yenyewe tumetoka mbali na ni hapo bado ndo tunaenda, so hakuna haja uniruke saa hii, so let's just go back to where we are. Kama kawa, there is no I in team.
Kuna simu mama bibi.
Yeah, there is no I in team. Na hii kitu siwezi work nikiwa solo. I'll need your story and I'll need you. So please Masi, kenye ilikufanya na separate, hiyo bado ndo itatuunganisha. So Masi, just come back to your senses and I hope tutakuwa fiti. But bado Masi hataki kusikia kenye Josh anamwambia. She still resists, lakini bado Josh tu ana persist. You see, niliaiambiwa what you resist persists. So Masi yeye bado ana resist, lakini Josh ana persist. So bado yeye tu anamwambia philosophy yake tu ni moja, there's no I in team. So kuja tu bado manze Masi, we can change things and go back together. Vile hizi colors ziko different sahi, but tukiungana zote zitakuwa same na tutakuwa poa. So lakini bado Masi kawaida ana resist tu, namwambia zi, huwezi pata dose do mingi kuniliko and yet kuna mahali tunaenda. So bado what you resist persist. So bado Masi alikuwa na resist, lakini kawaida
Simu yako imerudi kweli?
Josh anaendelea kupersist, kimwambia we were a team, na kawaida there is no I in team. So Masi, rudi tu, go back to your senses na ukumbuke mali tumetoka, ni mbali tumetoka na ni hapo ndo tunaenda. So Masi, vile hizi colors ziko different, Inaweza kuwa same one day.
Ingine ni nini? Vile ulireboot.
Na tukizikikuwa same, there's nowhere hatuwezi enda. Akamwambia, I'm saying this for the last time, Masi. There's no I in team. Rivers hazikunywangi maji yake na trees hazikulangi matunda yake. Tuko different sahi, but tukiungana tutaenda mbali. Obviously ukiambiwa lines kaa hizo huwezi kataa kuingia box. Ah, lazima Masi akaingia box, they came back together na wakaendelea na safari. Na hapo sasa ndo bado Josh akarudi back to his writing akawaambia, napenda hii sanaa juu hii sanaa imetuunganisha pamoja na Masi ilitutoa pamoja na sasa tena tumerudi pamoja. So Josh akarudi back akaandika akawaambia, wakidai ukweli by force tunawapatia unfinished kama hesabu ya dose, from head, shoulders, knees and toes, ears, eyes, mouth na nose. Tukiwa prepare for the future, juu kuna bright light beyond the tunnel. So hata bila kusomea music, wata tune in to my channel. Cheki, siogopi kusimama juu clearly mi si mama. Poetry iko na mikono juu iko touching sana, lakini haina miguu juu haijui kukanyagia. Hizi words ni ngumu kushika kama target inakimbia. Hizi words haihitaji ruler but unachora lines here. Hizi words ziko on point kama decimal numbers. Hizi words ziko immortal juu zita run kwa next generation na zimetoka kwa forefathers. Hizi words ni zina shine kwa blackout kama kofi ya sura. Ukweli ni sharp kama meno na fork juu inauma. So akidai ukweli by force tunawapatia unfinished kama hesabu ya dose, from head, shoulders, knees and toes, ears, eyes, mouth na nose. Tukiwa prepare for the future juu kuna bright light beyond the tunnel. So hata bila kusomea music wata tune into my channel. Cheki hii sanaa, hii sanaa ijaenda church but iko preaching. Hii sanaa ijaenda class but iko teaching. Hii sanaa ni kama damu ina flow, so listen to my heart beating. Na hii sanaa hitaji, hii sanaa iko haifichi white, jo hitaji bleaching. So akidai ukweli by force tunawapatia unfinished kama hesabu ya dose, from head, shoulders, knees and toes, ears, eyes, mouth na nose. Tukiwa prepare for the future juu kuna bright light beyond the tunnel. So hata bila kusomea music wata tune into my channel. So hivyo akaingisha box Masi, so akarudi pamoja. So they are still a team, wakaenda to schools bado. Masi anaelezea story yake na Josh anapiga performance yake. So akaelewana, since money ndo inataka kutu break up, basi tufanye hivi, tu join hands, pesa tunapata si wote ikuwe ni ya team. Tusianze kugawa ati stake zangu zikuwe high nini. So Josh mali alikuwa karudi same level na Masi. Tena do imeingia poa, Josh akaona afanye nini, same thing, akaenda kwa babake. Nika Josh alikuwa na flows by the way, history ya kurudi kwa babake anamwambia hii kitu inaingisha do, sika vile unaniambia nisome. So Josh anarudi kwa babake, anamwambia same thing manze, hii sanaa inaingisha do, but bado babake tu anamwambia yo, masomo ndo everything. Baba Josh alikuwa anajua education is the key. Ngoja. Sasa kama education is the key, hao watu wenye wamesoma degrees mingi wako na masters hadi PhD, ndo maana basi wajawaja wako na keys. Bado? Sawa, sawa, tuendelee. So Josh bado akastick in, na this time alienda akaambia baba yake, manze jo, nimekuambia hii kitu ina move fiti, so itabidi tu umeelewa, nitasonga na hii, mimi sishikilii masomo. I'm sticking to what I'm doing right now. Na akamwambia, unakumbuka kenye nilikwambia 2 years after niliingia high school? Haukumbuki? Haukumbuki? Tulia hapo, acha nikukumbushe. Ni story fulani nilikwambianga dadi. Baba Jobu alikuanga hopes wakati alimpeleka high school. Alikuwa anajua ni sure bet juu alikuwa ashaanza kubrag jackpot ya life since shaichapa 10-0. But 2 years down the line wakati ameshika report card, sapa juu ya meza ni mate tu ndo na meza meza kwa vile ameshtuka. Ripoti ni ati Jobu discipline ako sawa. Kanisani si kanyari, kwa curricular ako active. But maths, English, Kiswahili, chemistry ndo kitu bure hadi babake anashangaa nini bana wewe. Uzuri wa Jobu alikuwa anajua huwezi jua kenye future imekubebea. So akageukia babake, akamwangalia kwa macho yake, alafu akaanza kumuelezea, Daddy,
Serious, Sprite orange lemonade ikiwa nini?
Bado.
naweza kuwa failure sahihi, but siku moja nitapata right hand, the future imenibebea blessings. Baba Jobu alikuwa na mdoubt, juu alikuwa ashaanza kuregret, mbona nilimpeleka shule, lakini bado waza Jobu hakuacha kuanticipate juu kila day, kila wakati Jobu alikuja akimwambia with all due respect, daddy, naweza kuwa failure sahihi, but siku moja nitapata right hand, the future imenibebea blessings.
Alafu mwanga tatu.
Najua kuna watu wengi wako station same na Jobu, juu mnataka kusema the same same words za Jobu, juu kazi ni kujikaza, unasukuma ukikwama, so shikilia bila kuacha, juu huwezi jua kenye future imekubebea.
Baba
Life inaweza kuwa tricky sahi, but kuna hope, na hope ni ati kuna light beyond the tunnel. Najua ni vigumu kujiamini juu tunaishi kwa ihari, but kuna hope, na hope ni ati kuna light beyond the tunnel. Attitude ndo tunafaa tu change ndo tupate hiyo hope, na hope ni ati kuna light beyond the tunnel. Najua ni vigumu kuangalia babako direct kwa macho alafu mwambie daddy, naweza kuwa failure saa hii, but siku moja nitapata right hand ya future imenibebea hope, na hope ni ati kuna light beyond the tunnel. So ikafika time ya Baba Jobu, ikafika time ya Jobu kwenda shule. Na Baba Jobu alikuwa na options tatu tu. Kampeleka rehab, kapatikana ako sober. Kampeleka drug test, kapatikana ako sober. So option ya tatu ikabaki kwa gate ya shule. Gate ya shule juu inakuanga imeandikwa you're now entering a drug free zone, na yet ni high school. Lakini bado Jobu ni nani alikuwa ashageukia babake, akamwangalia kwa macho yake na akamwambia zile zile words zake ati daddy, mimi naweza kuwa failure saa hii, but siku moja nitapata right hand ya future imenibebea blessings. Wakaenda kwa class teacher. Na cha kushtusha ni ati hata class teacher anashangaa Jobuka discipline ako sawa, kanisani si kanyari, kwa curriculum ako active, basi mbona anaanguka? Kindani ndani Jobu ashageukia babake, mwangalia kwa macho yake na akarudia zile zile words zake ati daddy, naweza kuwa failure saa hii, but siku moja nitapata right hand ya future imenibebea blessings. So ikafika time ya Baba Jobu kuenda, na sasa juu ya agenda iko imeend na Jobu pekee ndo ako na hope, hakuna mwingine ya kumsupport. Jobu akaenda babake na akamwambia, najua unarudi nyumbani, lakini kitu moja tilia maanani, yani daddy, mimi naweza kuwa failure saa hii, but siku moja nitapata right hand ya future imenibebea blessing.
Mwambie kuna mtu anamwambia msajiliwe.
Jiulize kawe ni Jobu. So Baba Josh after amesikia hiyo story na akaikumbuka, akaona yenyewe there is some sense here.
Kiswahili yako zote.
There is some sense here. So akaona yenyewe Josh, ni sawa basi, umeamua ni hivyo, ni sawa. Wewe endelea kupata pesa yako, bora at least unaweza nunulia kagari, mimi sina shida. Wewe, sawa sawa. Msukume basi. So Josh akachukua blessings za babake, akaishia kwenda kupatana na Masi waende wafanye kazi. On her way, on his way, sorry, we kizungu ngumu, shule zinafunguliwa kesho, msinilaumu. On his way, Josh akaona ako na masterpiece mahali. Kuna kitu wakati alikuwa kwa babake ilikuwa missing. Ni pesa? No, si pesa, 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 no, how? There's something missing. But the moment alipatana na Masi tu hivi, he felt complete. Akaona kumbe niko na mali hapa na ninasumbuka mahali. So akageukia Masi akamwambia, hey beautiful, unafanya na melt na kuwa supu juu yako supu. Enyewe ka love ni sickness, si mi basi ushanifikisha ICU. Cheki, najua unaitwa Masi, lakini si mbaya nikikuita Joy juu love yako inanifurahisha. Sio mbaya nikikuita Victoria, si mbaya nikikuita Victoria juu umewin my heart. Si pia naweza kuita Linet juu nitakuprotect kama mosquito net. Na pia nikiamua kuita Stacy ama Gracie, si ni juu una drive crazy. So hey beautiful, unafanya na melt na kuwa ka supu juu yako supu. Cheki ati float like a butterfly, sting like a bee, hadi Mohamed Ali hezi ni punch vile love yako inafanya heart yangu inagonga gonga, na pia unaniroga roga juu na feel nikaa niko na majuju on my heartbeat. So hey beautiful, nafanya na melt na kuwa ka supu juu yako supu. Yenyewe ni mhot kuliko school moto. So hey beautiful, nafanya na melt na kuwa ka supu. Yenyewe hata ingekuwa wewe, hata kani wewe Masi, hata kani wewe ungekuwa Masi, ai aje utakataa? Uwezi? How? Uwezi? Uwezi? So hapo hapo Josh na Masi kitu kimoja, wakafunga pingu za maisha. So Josh na Masi ni kitu kimoja. They grew up vizuri nini nini, and then waka end up wakakuwa na mtoi. Huyu mtoi alikuwa dem. Huyu mtoi tunaweza muita Stacy for now. For now tumuite Stacy. So Stacy yeye hata yeye pia ali grow up, grandfather yake Baba Josh, unakumbuka? Stacy ame grow up and then ako like yeye akashikilia education.
So she was the apple of the eye of Baba Joash. This is what I wanted. Wachana Joash hapa hii mang'aa. Aka alinacha Stacy in the education line. Lakini sio uzuri ya Joash, anajua kenye mtu yeye anataka, hiyo ndo anafanyia. Si ndio? So kama ameamua aende education, hapo hapo aka live na education life yake, so aka move on tu nayo vizuri vizuri. So Josh was happy, mtoi wake ameamua kwenda na education. Baba Josh was the happiest. At least amepata mtu mwenye anashikilia vitabu na masomo. Hata akaanza kumuita profesa hapo, daktari, whatever. Huyu ni mali sasa. At least huyu kuliko hii mangai inaitwa hapa Josh inaandikia hadi childhood friend yake mistari. Anyway, so aka grow up, but later
Hii ndio
Baba Joash came, time yake ilifika, akafunga macho, akalala, akaishia.
Mbona
So Stacy bado akabaki na mentality ya I need to give my grandfather that name. Hiyo name bado tu niendelee kuibuild. So Stacy akaendelea na education yake, Joash obvious bado alishikilia sanaa yake na Masi, they worked together and they moved on very well. So waka grow up bado, growth ikakuwa tu ikakuwa ikakuwa. So hapa tuna fast forward penye Stacy na yeye akapata mtoi, hata yeye alikuja akapata msomi mwenzake, hata yeye waka hook up pamoja. Hata yeye nikaa alimrushia mistari zake akamwambia wewe ni mhot kuliko school motto. Hiyo ndio ilimuingisha box by the way. Juu ni shule education. Bado sawa, tuendelee. So akapata mtoi, kupata mtoi, wakaamua muite Joash Junior in favor of Baba Stacy. Sasa Joash mwenye ndo stero kwenye area shinema. So mtoi amezaliwa. The good thing is alikuwa anakaa mostly na kina Joash na Masi. So Joash na Masi walikuwa wanapiga story zao za utotoni, wakiambia si tuli grow up, Masi alikuwa in a very poor background, Joash na yeye walikuwa rich, but waliungana, wakaanza kuinspire wasee, wakainspire watu, and then ilienda tu poa. Everything was just going on well. So hizo childhood stories zilishika huyu Joash Junior, zilimshika kabisa, na akaona si hata mimi nikuwe writer ka babu ka grandfather. So akamwata yeye sashiki sanaa pia naye aanze kuandika, kaanza kuandika. So naye anaandika anaandika analetea Masi, Masi ako like endelea oh sawa, endelea hivyo mtoto yangu, endelea hivyo, uko sawa, uko sawa. So hii sanaa ikaingia Josh Junior. Ukumbuke Stacy yako education, but Josh aliwekea Stacy mentality ya kama mtu yeye anataka kufanya kitu wewe mwachie, because kama mimi ni sanaa ndo imenileta hapa, imekubuild wewe ukakuwa na hiyo education life. So hata wewe in case mtoto wako ataka kwenda sanaa ni sawa, akitaka kwenda education ni sawa. So yeah, ikabidi tu aendelee hivyo. So Josh Junior na yeye pia akaingia in writing. Masi akaona potential kwa mtoi, akaona huyu mtoi ako na potential. So akakuja siku moja akamuita Josh Junior, kaa hapa. Oh, Josh Junior, kaa hapa, acha nikwambie story. Na akamwambia story. After alimwambia story, Josh Junior hiyo kitu ili sink deep kwake. Akaenda chini, akakaa, akafanya he did what he does best like his grandfather. Akaandika. Na akaandika story akamwambia, shosho yangu alinikalisha chini kuambia story kuhusu dem fulani anaitwa Melissa. Melissa mwenye alikuwanga sharp, ndo maana watu walikuwa wanamuita Chopi. Hakuna mwenye angeweza ishi life and style yake ya kutrend shule, juu alikuwa anapata 10 over 10 na kila mwaka na cross over to another class, akiacha wazazi nyumbani kama wamebambika. But sasa tragedy ilianza wakati boy fulani alimwambia naweza kupeleka into 7 different city states. So Melissa akashangaa hii ni nini, na wakajipata kwa choo akivuta vuta bangi and later to those 7 different city states by hallucination. But Kenya wako wanajua ni ati hallucination. So bangi ikakuwa habit, na habit ikikuwa addict, si verdict ni kujipermit kwa coffin. So akaamua kuuproot huyo kijana wa weed, but later alipatana na Sonko's kid mwenye alimwambia naweza kupeleka Blue Moon na utatembea tembea huku ukuwe na title ya Monoka, na ukirudi utakuwa legend juu utakuwa umeandikwa kwa Guinness World Book of Records. So pia pombe ikakuwa habit, na habit ikikuwa addict, si verdict ni kujipermit kwa coffin. So akaamua kuweka hizo pombe Magufuli. But once alirealize alikuwa too late, na the third boy alikuwa shampeleka for a party, akajipata anakumbuka only 5% of her studies. Na ini jutu wako sita sita kuchora wanaume saba takani siku wa manane, na sasa anafaa kuamka by 9 am aende shule kujenlighten.
Kumbuka ni Melissa. Melissa mwenye alikuwa sharp, ndo maana watu wanamuita Chopi. Yenye hakuna mwengezishi life and style yake ya kutrend shule, juu alikuwa anapata 10 over 10 na kila mwaka na cross over to another class akiacha wazazi nyumbani kama wamebambika. So hapo hapo mimi nikageukia Shosh nikamuuliza, mbona unaambia story ya dem na mimi ni boy? So Shosh akaniangalia na akaniambia, sana, ni nani alifanya Melissa akavuta vuta bangi? Boy. Nani alifanya Melissa akakunywa kunywa pombe? Boy. Nani alifanya Melissa akaenda 4 up bash na sasa anakumbuka only 5% of her studies, na hii ni jutua kwa sita sita kuchora wanaume saba takani usiku wa manane, na sasa anafaa kuamka by 9 am aende shule kujenlight 10, but haezi juu ako na ball. Boy. So son, if you're not part of the solution, then you're the problem. Ukumbuke huyu ni Josh Junior aliandika hii story. Iligusa Masi mwenyewe, ikagusa Josh, iligusa hata Stacy his mother, na ikagusa hadi babake, iligusa wasee wengi. So they decided to nurture this talent. But one day, wakati hiyo time yenye Josh Junior alikuwa anaperformia the audience yake sasa ni hiyo Josh mwenyewe, Masi and all that, kila msee hapo wakati anaperformia, after alimaliza tu hivi he had some snaps and then Josh mwenyewe snap ya mwisho akaanguka chini akacollapse. So ni rush hapa tu manze, Josh amecollapse nini nini, wakambeba wakampeleka usi mbio ER, emergency room direct ndani. Wakati anafika hapo, by the way, huyo daktari alikuwa fan, big fan wa Josh. Akaona Josh, hata kuuliza ati nini mbaya nini nini nini, akamwingisha ER kwanza, wakaenda kuangalia nini mbaya, ndo wanaulizia nini ati ale tulikuwa tuna nini, akacollapse akaanguka akaishia, yo nini mbaya hapa. So they did some testing na Josh after amestabilize some stuff, bado wakafanya some testing, wakapata Josh ako na glioma. Glioma is such a brain tumor yenye inaharibu tu akili. Alikuwa na brain tumor iko level ya glioma. It's another big level ya brain tumor. So anakuja ku break the news kwa familia, anawaambia manze Joe, manze Josh sahi ako poa, but tumediscover ako na glioma and is almost going. Huwa ako karibu kutuacha. And since huyu daktari alikuwa big fan wa Josh, yeye akajijazia direct ati this guy, I think ni kuandika mingi ameandika. You know, in writing lazima ukae chini ufikirie, there's a lot you think, lazima put in facts, lazima put in everything. So hii mentality yake manze, it was too heavy for him. Though imemsurvive this time mpaka ameona grandchild wake, but it was too big for Josh. Sahii ako na brain tumor, level yake iko high, inaitwa glioma. So he's nearly going. So ndo Josh hata wakati aliambiwa story in a very polite manner, alitake in, but ilibidi tu sasa time yake imefika. So akaita familia yote wakakam. So after amekuja, Josh akageukia familia yake akamwambia, there's a lot nimefanya, there's more to inspire, na bado ningekuwa hai bado there's more tungefanya, but sahii I wonder vile hii dunia iko na jobless corner, iko round roundabout, iko na njia nne lakini mbili tayari zilishamshinda fisi. Fisi mpole ndo jina next nitajita kwa Facebook. Book yangu nimejaza poetry lakini bado watu hawajanijua. Jua likitua hiyo ndo time ya nyota na moon kutokea kwa screen. Screen yangu ni wenzangu, mi bado ndo sijapata chance ya kuambia hiyo ni time yao, yangu bado ndo nangoja. Ngoja ngoja itaumiza matumbo ukiamua kuwa patient. Patient hiyo ndo time yake ya kuona daktari. Daktari anaweza kuwa patient pia. Pia pressure kuchocha nani, time yako itafika. Walisemanga good things take time. So trust the process, trust your timeline, and give time time. My time is coming. Cheki, kaa chini, anza kukachora. Chora foundation strong. Foundation strong yenye haiwezi bebwa na mvua kaya makeup. Make up your mind, uanze kutulia tuli. Tuliambiwa tuache ku give up but to give in ndo tutaenda mbali. Mbali ndo tumetoka, na ni hapo ndo tunaenda. End up in the right future na ni poa ku dream big, bigger than the sea. Sihitaji kuvaa specs ndo niko spectacular, walisemanga. Good things take time. So trust the process, trust your timeline, and give time time. My time is coming. Checking.
Dunia ikumbwa na siku moja iliumbwa for 6 days. Days itakuwa useless and the patience will pay. Paint house yako red bado itakuwa butchery. Reality ni ati huwezi amka asubuhi moja ujipate wewe ni star. Standing out sio issue. Issue ni kungoja time yako ya kusimama. Si mama anangoja for 9 months ndo mtoto azaliwe, hivyo ndo aliumbwa. Umbo iko na time yake ya kungoja, hiyo ndo process. Roses hazivutii na siku moja. Jaribu bila kuacha, hiyo ndo situation ya life. Life ni short, so jiamini. Aminia craft yako, siku moja utaprosper, walisemanga. Good things take time. So trust the process. Trust your timeline. My time is coming. So after Josh alisema hivyo, alifunga macho, and then tukasikia tii, Josh gone. Obviously, crowd yenye ilikuwa hapo, audience ilikuwa hapo, including the doctor, they felt it. Walijua hii ndio ilikuwa time ya Josh kuenda. So this was his time. So hata ukue nini, uko na struggle aje, manze time yako itafika. Na bado after ume struggle, bado tu siku moja utaishia. So time yako pia kukufa itafika. And they understood hii ilikuwa time ya Josh ya kuenda, and this was his last piece ametuachia. Tunafaa tu tujue hata tu struggle aje, time yake itafika. So yeye alifuata baba Josh, alifuata baba yake. Hivyo sasa ndo Josh aliishia. And he left the room, the audience in pain. See, I was once told, okay, I read somewhere that when someone dies, that person does not feel any pain. Hajui kenye hawa si nje wana feel. Yeye hajui. Same thing to when someone is stupid. When you're stupid, huwezi jua pain yenye unapitisha wase huko. You just do your stupidity. Lakini bado wewe jua tu kitu moja, time yako itafika. MTIC live performance by Seven. Hiyo ni story ya Josh. Na hivyo ndo tumekafunga. So tumebakisha 10 minutes, naambiwa hivyo na wakurugenzi wenzangu, but hizi 10 minutes na sijui niwapige shout out, lakini shukran sana kwa kuja. I hope hiyo story imewatouch, lakini kenye main thing nataka tu kuambia ni ati my time is coming yo. Wazi, shukran. I think tunaweza kafunga hapo. Wazi.
Mkurugenzi.
Tukafunge hapo ama tusome comments, tusome comments.
Kidogo.
Tuende kazi. Tuanzie na FB.
FB naona Tony Kamidi
Tony Kamidi manze kuzo.
anasema mkurugenzi, my man keep on going.
Vipi? Shukran sana manze. Shukran. Na hata ujue my time is coming.
Eric Maluki anadai noma bro.
Eriko. Yeah, Eriko bedha alikuwa deski wangu wakati nilikuwa naandika hizi pieces mingi bedha. Eriko alikuwa deski back then form 2.
Oh, big up.
Eriko, shukran, my time is coming man.
Albert Ogega yeah, anasema nice work.
Alberto. Yeah, shukran.
Wazi.
Shukran, my time is coming. IG
Tusonge IG. Haya, IG tunaona Kingsley 7131 anadai good bro.
Kingsley. Shukran manze. Shukran.
Tunaona huyu ni nani? Kuna huyu Kemunto 7 always give time time.
Yeah, kabisa manze. Give time time. My time is coming.
Tunaona Morris Waithaka
Yeah, Morris.
anasema kali.
Shukran manze, shukran. My time is coming.
Ya kuna
Yeah, so wenye wamehata tuko na yenu bado, hii stuff tutaipeleka YouTube. So shukran sana. Tukimaliza hapa tunaenda YouTube. So asanteni sana manze. Hivyo ndo tumekafunga. Mjue tu kitu moja, my time is coming.
finish. Mimi finish up.
Imeisha hivyo, umekafunga hivyo.
Tuna finish aje hapa?
Behind the scenes, wewe ndio
Tuna finish aje yo?